Za Clatous Chama Mwamba Lusaka.
Ndio.
Yes, si ndio nasema nichambue Clatous Chama Mwamba Lusaka.
Ndio, mchambue.
Ana goli 25, kiungo pekee barani Afrika mwenye magoli mengi kuliko kiungo yote.
Eh. Ndio.
Ana goli 25.
Ndio. Comment yako ni ipi?
Chama anaitwa ni Play Store, yani kama kuna simu.
Anahusishwa naye sana.
Ndio.
Kuna simu ule kunaitwa ta Play Store. Ukitaka ku download Instagram, CFB, Facebook mule. Unaelewa? Yaani Opera ndo mashine kwenye simu. Yaani angekuwa kuna kompyuta tunaweza kaita CPU, Center Process Unit, yani inafanya kazi.
Yes.
Si unanielewa? Unaelewa? Au kuna kompyuta, ili kompyuta iweze kuwa vizuri zaidi inaitwa software. Clatous Chama hawezi kucheza shirikisho.
Mwamba Lusaka.
Manula mwenyewe amegoma kucheza shirikisho kombe la Maruza. Hakuna mchezaji mkubwa ataenda kushiriki mashindano ya Maruza, hakuna. Manula ameandika barua, anaondoka. Na Chama anaondoka. Kama Chama kweli lazima aondoke. Kombe la Maruza unakutana, yani unakaa, yani mnachezaje timu moja kundi moja na Coastal Union? Mnapishana kosi yani. Yani wewe unatoka hapa Dar es Salaam unaenda Tanga. Si kabingwa brother, kabingwa barani Afrika. Unatoka hapo unaenda Misri, unaenda ni kubwa brother. Ukichukua kombe ya CAF Champions League unaenda kushiriki mashindano ya vilabu vyote duniani. Vilabu, uongo kweli? Umeelewa sio? Uongo kweli? Shirikisho kombe la Maruza. Na Mo nimesema amekuja kwa sababu kitu kimoja. Kuna kabingwa huku unatoa hela wachezaji wakubwa. Huku kuna kombe la Maruza ndio akina Lameck Lawi, unaenda si Mashujaa. Kule utoi pesa, ndio maana amekuja.
Nani?
Mo
Kuna Kibu, si ndio?
kuna Kibwa mechi 18 goli moja unasajili tu.
Hey bro, hey bro.
Si unanielewa? Huku kuna kabingwa, huku mpate class A mchezaji.
Brother.
Bwana
Makoena yule unampataje? Zaidi ya bilioni 10, bilioni 20.
mwalimu, nikirejea mkutano mkuu wa klabu ya Yanga, miongoni mwa kauli ambazo kocha wenu Miguel Gamondi alisema ni kwamba haoni kama atakuwa na kikosi bora kama ilivyokuwa msimu ulioisha, lakini anaamini kwamba atatengeneza kikosi tishio zaidi barani Afrika msimu ujao.
Hey bro.
Unaamini kwamba kuongezeka kwa wachezaji kama Chama pamoja na Prince Dube ambao wanahusishwa na klabu yenu huenda ikawa ni mwarobaini katika hii
Kwanza bahati nzuri mmemnukuu vibaya. Aoni kwa sababu unajua kuona ni kitu ambacho unaangalia mbele, ndio tafsiri ya kuona, si ndio? Katika long project ambao ametengenezwa, narudia tena kama tunakumbuka Bugani tuzungumza kitu kimoja uelewe. Nikwambie hivi, kwa mfano Stephane Aziz Ki ana project na Yanga.
chukua ubingwa wa Afrika?
Project kwa manake ni lazima asaini mikataba ambayo itamsaidia project ya Yanga kukamilika. Master Gamondi ana project na Yanga Africa. Unaelewa? Yaani project ni zaidi ya mkataba. Mkataba inakuwa ni kio. Project maana yake ni kitu ambacho cha muendelezo, si ndio? Sasa nakwambia sasa brother. Hapa jezi namba 10 na jezi hapa jezi namba 17.
Brother, hey, sorry.
Kumalizia mwanangu.
Hapa jezi namba 17, hapa Mwanamfalme, hapa Stephane Aziz Ki Magician, hapa namba winga Pacome.
Bro.
Nani anatoka? Yaani hiyo inaitwa PCM.
17 Farid Musa.
PCM.
Usipinge.
Si unanielewa? Pacome unamalizia
Chama.
Na mimi pia nipo.
wewe.
Makini bro.
Wewe mbea.
Hey.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Hey bro.